Hello guys, it's another day, it's another time. Napenda kukukaribisha sana sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Zingatio, na kama kawaida utakuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Bila kusahau, naomba kukumbusha kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Kuchie Burudani. Na pia tuko na wadhamini wetu ambao ni Idol Business and Maintenance, ambao wanajihusisha na uuzaji na utengenezaji wa vifaa mbalimbali vya umeme kama vile TV, subwoofer, radio, fridges. Au unaweza ukawatembelea pale Instagram page yao at idol_business_maintenance, na wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam. Karibu sana, ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii siku ya leo. Karibu. Sadiki alikuwa mtu mchoyo na mbinafsi sana. Siku zote alitamani kuwa na mali nyingi na hakusita kuwaadaa wengine ili kupata pesa. Pia kamwe hakutaka kushiriki chochote na wengine. Alikuwa mbinafsi sana kiasi kwamba angependa kumiliki kila kitu kwa ajili yake mwenyewe. Alilipa kiasi kidogo sana cha mshahara kwa watumishi wake. Popote alipokwenda, alihesabu sana kwa kuwadaa wengine. Pia alisema uongo mwingi ili kulinda utajiri wake. Kwa urahisi, Sadiki alikuwa kinyume cha neno uaminifu. Hata hivyo, alifunzwa somo zuri kwa kitendo alichokifanya yeye mwenyewe. Siku moja alipoteza mfuko mdogo ambao ulikuwa na sarafu 50 za dhahabu. Alikuwa akiutafuta mfuko huo wa sarafu za dhahabu mchana na usiku. Alituma wafanyakazi wake kutafuta begi, lakini hakuna aliyeweza kulipata. Aliwaambia marafiki na majirani zake kwamba alikuwa amepoteza mfuko wa sarafu za dhahabu na akawaomba wamjulishe iwapo ataupata. Sadiki alihuzunika sana kwamba alikuwa amepoteza sarafu nyingi sana za dhahabu. Baada ya siku kadhaa, msichana wa miaka 10 ambaye alikuwa karibu na nyumba ya Sadiki alimwambia baba yake kwamba amepata mfuko mdogo na ulikuwa na sarafu 50 za dhahabu. Baba yake alikuwa akifanya kazi katika ardhi ya Sadiki. Alimwambia binti yake kuwa hizo ni pesa za bosi wake na alikuwa amezipoteza kabla ya siku 2, na kuongeza kuwa angerudisha begi hilo kwa bosi wake. Hawakuwa matajiri sana na baba angeweza kuzihifadhi sarafu za dhahabu na kuzificha. Alikuwa mwaminifu sana kiasi kwamba alikuwa tayari kumrudishia bosi wake sarafu hizo za thamani. Alimrudishia bosi wake Sadiki na kumwomba aangalie ikiwa mfuko huo ulikuwa na sarafu 50 za dhahabu. Sadiki ambaye alifurahi sana kuzipata sarafu zake aliamua kufanya hila. Alimfokea mfanyakazi wake ambaye alimrudishia dhahabu zake akisema, kulikuwa na sarafu 75 za dhahabu kwenye mfuko huu na umenipa 50 tu, sarafu zingine ziko wapi au umeziiba? Mfanyakazi huyo alishtuka kusikia hivyo na akamsihi bosi wake kwamba hajatoa chochote kwenye mfuko ule ambacho binti yake amemkabidhi. Sadiki mwenye ubinafsi na uchoyo hakukubali na wakaamua kulipeleka suala hilo mahakamani ili kupata hukumu sahihi. Hakimu alisikiliza pande zote mbili na aliwachunguza binti na mfanyakazi kuhusu idadi ya sarafu walizozipata kwenye begi na wakahakikisha ni 50 tu. Alimuhoji Sadiki na Sadiki akajibu, ndiyo jaji, nilikuwa na sarafu 75 za dhahabu kwenye mfuko wangu na sasa wamenipa 50 tu, wameiba sarafu zangu 25. Jaji akauliza, je, una uhakika ulikuwa na sarafu 75? Sadiki akatikisa kichwa huku akikubali. Kisha hakimu akatoa uamuzi wake kwa kuwa Sadiki alipoteza mfuko wa sarafu 75 za dhahabu na mfuko uliopatikana na msichana ulikuwa na sarafu 50 pekee, basi ule mfuko si wa Sadiki na ulipotezwa na mtu mwingine. Kwa kuongezea, ikiwa mtu yeyote atapata mfuko wa sarafu 75 za dhahabu, ningetangaza kuwa ni mali ya Sadiki. Pia hakukuwa na madai yoyote dhidi ya upotevu wa sarafu 50 na ninamwamuru msichana huyo na baba yake wachukue sarafu hizo 50 kama ishara ya kuthamini uaminifu wao. Na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Funzo tunalolipata hapa ni kwamba uaminifu hutunzwa na uchoyo huadhibiwa. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Naomba kukukumbusha usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Kuchie Burudani. Tafadhali ungana nami tena siku ya kesho muda na wakati kama wa leo. Kwa heri.